Mtazamaji, utafiti uliofanywa na watafiti kutoka katika kituo cha Nguvu Collective kuhusu unyanyasaji wa akina mama wakati wa kujifungua umedhihirisha kwamba kuna ushahidi wa kutosha kuwa akina mama nchini Kenya wanakabiliwa na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu wakati wa kutafuta huduma za uzazi katika taasisi za afya. Utafiti huu ulifanywa kwa wanawake wa umri wa miaka 25 hadi 34. Asilimia 83 ya wanawake waliohojiwa walikumbuka kukutana na angalau aina moja ya dhuluma hizi, huku asilimia 66 ya waliohojiwa wakiripoti kukumbuka dhuluma kubwa wakati wa kujifungua. Kati ya wanawake hao waliodhulumiwa, asilimia 11 ni wanawake wenye ulemavu, asilimia 51 ni wanawake wanaoishi maisha ya chini, asilimia 62 ni unyanyasaji wa kisaikolojia na kihisia kama vile kutojali maumivu, matusi, udhalilishaji, unyanyasaji na ubaguzi. Asilimia 10 ni vurugu za kimwili na kulazimishwa kwa mambo wasiyoyataka kama vile kushinikiza au kuwashawishi wanawake kukubali taratibu za matibabu wasizozitaka. Asilimia 28 ni kupuuzwa kwa matibabu, utovu wa nidhamu na uingiliaji kati usio wa lazima na madaktari kwa wanawake.